Kukuinua. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just the way you are. You don't need to change anything. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweza kukuinua. Now, number one, when God intervenes, anafanya mambo mawili. Number one, he steps in, struggle turns to a testimony. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kung'ang'ana kunabadilika kunakuwa nini? Ushuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu jinene, sema my struggles are turning to be a testimony.
My struggles Are turning to be a testimony.
Sema my struggles are turning to be a testimony.
My struggles Are turning to be a testimony.
Sema na imani, my struggles are turning to be a testimony.
My struggles Are turning to be a testimony.
Sema my struggle for the last 5 years.
My struggles
Sema for the last 5 years.
For the last 5 years.
Sema my struggles for the last 3 months.
My struggles For the last 3 months.
Sema my struggles in the last one year.
My struggles In the last
God is turning them to be a testimony In the name of the Lord.
God is Amen. Amen.
I declare prophetically, chochote kile umehangaika, hayo mahangaiko umepitia tangia Januari, hayo mahangaiko umepitia tangia Disemba, hayo mahangaiko umepitia tangia upoteze kazi, hayo mahangaiko umepitia tangia wazazi wako waondoke.
Amen. Amen.
Nimekuja kutangaza Yehova akiingilia, hayo mahangaiko yatakuwa ushuhuda. Haleluya!
Amen.
Hey, haleluya!
Amen. Amen.
Sema hii mahangaiko itakuwa ushuhuda.
Hii mahangaiko Itakuwa ushuhuda.
Sema hii mahangaiko itakuwa ushuhuda.
Hii mahangaiko Itakuwa ushuhuda.
Sema hii mahangaiko itakuwa ushuhuda.
Hii mahangaiko Itakuwa ushuhuda.
Sema mimi kutembea na miguu itakuwa ushuhuda.
Mimi kutembea na Itakuwa ushuhuda.
Mimi kudharauliwa ati kwa sababu sina kazi itakuwa ushuhuda.
Amen. Amen. Itakuwa ushuhuda.
Mimi kuchekelewa kwa sababu sina nguo za kuchenja itakuwa ushuhuda.
Amen. Amen. Itakuwa ushuhuda.
Mimi kudharauliwa ninakaa nyumba ya matope itakuwa ushuhuda.
Amen. Amen.
Mimi kudharauliwa ati sina pesa itakuwa ushuhuda wakati Jehova ataingilia kati.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Sema when God steps in, my struggles will become a testimony.
When God steps in, my struggle Will become a testimony.
Sema my struggles will become a testimony.
My struggle Will become a
What do I want you to know? Baada ya ibada hii ukitoka hapa Moses, ende uangalie hiyo nyumba ndio uambie hii nyumba wewe ni ushuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema hii nyumba wewe ni ushuhuda.
Amen.
Angalia hizo vyombo, angalia hizo masafuria. Bwana asifiwe.
Amen.
Ziangalie uambie nyinyi safuria, you are a testimony. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are not more a struggle. You are a sign of a testimony. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi I think nilipea kijana wangu wa kwanza one of the blanket. Kuna blanketi nilikuwa nakumbuka nao Nairobi. Bwana asifiwe sana. Mimi niliingia Nairobi just a testimony. Are you getting blessed?
Yeah.
Are you learning something? Unajifunza kitu?
Yeah.
Nikija Nairobi nilikuja na kabag kengine kalikuwa kanaitwa A point. Kalikuwa conical, kanakaa kama conical. Unakavuta hivi kanakaa kama cone. Bwana asifiwe sana. Conical ilikuwa ndo A point, ilikuwa ndo A point. Ndio nilikuja nimebeba Nairobi. Na ndani ya hiyo A point nilikuwa nimebeba shati kadhaa na nikabeba blanket. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uimagine wale waliona hiyo A point, blanket ilitosha hapo ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaweka blanketi ndani. Nikakuja my friend. Wakati nilikuwa kazi mahali kazi ikaisha tu hivyo hivyo. Ikabidi nianze maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilianza hiyo blanketi yangu hiyo moja. Ndio nilikuwa nalala ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilienda mahali panaitwa kwa Ng'ang'a huko kwetu Kabiria. Kwa Ng'ang'a nikatafuta nyumba ya 800. Haikuwa na kitu, iko empty. Nikaambia Mungu hapa ndo ninaanza. Na nilipokuwa weka ubiri, nikaambia Bwana, maana nimejua unaingilia kati hali ya wanadamu. Mungu ingilia kati hali yangu. Hii si ujumbe ya jana. And Mungu, I want you to intervene in my situation. Na nikaanza kuambia hii blanketi, wewe blanketi, you will become a testimony. Bwana asifiwe sana. What did I use? Nilikuwa nafanya nini? Naenda na hiyo blanketi, nalala ndani ya blanketi, najirolisha ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Blanketi inanifunika na blanketi bado ndio mattress. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuwa najiambianga kila siku asubuhi, nikasema hii nyumba itakuwa ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Hii blanketi itakuwa ushuhuda. Hii nyumba ambayo inateseka, hii nyumba ambayo inakaa kama niko nje, itakuwa ushuhuda. Haleluya. Hey, haleluya. Unajua Mungu aliniinua. Bwana asifiwe sana. Mungu aliniinua. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kile unapitia leo Ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Sema hii ni ushuhuda.
Hii ni ushuhuda.
Wacha kuiona kama matatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awanze ati matatizo nimezoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi Wakristo hatuimbangi matatizo tumezoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Piga mwenzako mwambie hiyo wimbo usiimbe tena.
Amen.
Ati tumezoea shida, sisi ni watu wa ghetto. Bwana asifiwe. Aya, sisi ni wasee wa ghetto. Sisi tunakanga Mukuru, Mukuru ni ghetto. Hey, Bwana asifiwe watu wa Matei. Ah, mwambie sisi hatutazoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kuishi kwako Mukuru ni ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kuishi kwangu Mukuru ni ushuhuda.
Kuishi kwangu Mukuru ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha Exodus chapter 14 and verses 21 to 22. I want to let you know there is God who can step in. And when God step in, number one, your struggles will become what? A testimony. Bwana asifiwe sana. Utaweka vijana chini, waambie vijana kaeni hapa. Mnaniona vile niko hivi, mimi ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliteseka, nilitaabika, lakini Mungu ameniinua. Bwana asifiwe sana. Leo ukiona nimefunga hii tai, hii tai ni ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Ukiona nimevaa shati vile nimevaa hivi John, ujue ni nini? Ushuhuda. Ukiona ubiri Mukuru kwa Reuben na sikufi, hii ujue ni ushuhuda. Because God has given us a testimony. Soma tu Exodus 14:21 to 28. Anapoitafuta, hii ni andiko ambayo inasema wana wa Israeli walikuwa wametoka gereza, wametoka kwa mikono ya Farao na wamefika mahali in the Red Sea, bahari ya Shamu. They are not, soma tu ndugu yako 21 up to 28, kisha naona vile tutamaliza.
Exodus chapter 14, verse 21 to 28. It says, Moses raised his hand over the Red Sea, and the Lord caused a strong wind to blow from the east. The wind blew all night long. The sea split, and the wind made the ground dry. The Israelites went through the sea on a dry land.
Yes.
The water was like a wall on their right and on their left. Then all the Pharaoh's chariots and horse soldiers followed them into the sea. Early that morning, the Lord looked down from the tall cloud and column of fire at the Egyptian army. Then he made them panic. The wheels of the chariots became stuck. It was very hard to control the chariots. The Egyptians shouted, "Let's get out of here. The Lord is fighting against us. He is fighting for the Israelites." Then the Lord told Moses, "Raise your hand over the sea to make the water fall and cover the Egyptian chariots and horse soldiers." So just before daylight, Moses raised his hand over the sea, and the water rushed back to its proper level. The Egyptians were running as fast as they could away with the sea, away from the water, but the Lord swept them away with the sea. Then water returned to its normal level and covered the chariots and horse soldiers. Pharaoh's army had been chasing the Israelites, but army was destroyed. None of them survived.
None of them survived. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema maadui zangu wote wataangamia.
Maadui wangu wote wataangamia.
Sema when God step in.
When God steps in.
Okay. Hii kanisa ni a prophetic in a way. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendanga na kutangaza vitu za kinabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema maadui zangu wote wataangamia.
Maadui zangu wote wataangamia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
When God steps in, maadui zako wote watafanya nini? Wataangamia. Angalia hapa wana wa Israeli wamefika kwa bahari ya Shamu, wamekombolewa. Yaani 40 years walikuwa wanatumbuliwa na huyu mtu anaitwa Farao, amewatesa. Unajua maishani, wacha nimalize kwa kusema, naona kama tunahitaji pia kuhubiri, ilikuwa Bible study. Bwana asifiwe. My friend, Farao alikuwa ametesa wana wa Israeli for 40 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu weka mikono yako kwa kichwa, sema, "Oh God, Farao yoyote anatesa maisha yako, Mungu ingilia kati."
Oh God. Anatesa maisha yangu. Mungu ingilia kati.
Sema, "Oh God, any Pharaoh that is misusing me, that is troubling my life, God deliver me In Jesus' name."
Oh God. Any Pharaoh that is misusing me, that is troubling my life, God deliver me. Amen.
Mimi nataka kukuombea mpendwa. Kuna Farao anaweza kukutesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna kitu za kukushika kwa miaka kadhaa. You are not able to move. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeingia kama maisha yako.